Mtazamaji, familia moja katika kijiji cha Matakutha huko Matungulu, kaunti ya Machakos inatoa wito wa msaada kumwezesha jamaa wao kuona tena. Joel Vavi Nzoka ambaye alipoteza uwezo wa kuona baada ya ajali anahitaji upasuaji maalum nchini India utakaogharimu shilingi milioni 2.5. Wazazi wake wanasema wamemaliza mapato yote waliokuwa nayo wakitafuta huduma za matibabu. Mwanahabari wetu Aaron Marie anaarifu zaidi.
Katika nyumba hii kijijini Matakutha, matumaini yanadidimia kwa familia ya Nzoka.
Na nikiwa Nairobi nikakuja nikaambiwa kijana amepata accident ya pikipiki na saa hii macho inaendelea mbaya, na kazi yetu wakati wa COVID-19 ikakuwa mbaya, tukarudi nyumbani.
Mwana wao kwa jina Joel Vavi Nzoka hawezi kuona tena. Kilichoanza kama tatizo la jicho mwaka wa 2024 sasa kimegeuka kuwa upofu.
Kijana alikuwa anaenda kwa matanga pale. Wakati alikuwa anaenda kwa matanga akapatana na mtu akamgonga ile jicho.
Nilikuwa nafanya kazi ya boda boda, ndio nilipata accident, hii jicho moja ikagongwa. Iligongwa hii jicho ikaumia hapo na sikujua.
Na maneno inaendelea mbaya, mama anafanya Nairobi na mimi nafanya nyumbani, ile napata nanunulia kijana chakula na ile anapata napeleka mtoto hospitali.
Mamaye Jennifer Waeni anasema familia hiyo imezuru hospitali kadhaa lakini bado hawajapata suluhu.
Wakati alifanyiwa hiyo jicho ingine ilikuwa na changamoto juu alirudishwa, alifanyiwa asubuhi yake hiyo macho ilikuwa ina leak, akarudishwa theater tena.
Hali ikiwa ni ile ile na gharama ya matibabu ikiendelea kuongezeka. Joel amekuwa akiendelea na kliniki ya macho katika kituo cha matibabu ya macho cha Lighthouse huko Mombasa, lakini hali yake imeendelea kudorora.
Tulienda hospitali tukaambiwa hadi tuende India ndio hii jicho ingine juu ilifanyiwa operation ikuwe at least ikuwe inaona.
Madaktari sasa wamependekeza afanyiwe upasuaji maalum wa macho nchini India utakaogharimu shilingi milioni 2.5. Lakini kwa George na Jennifer ni vigumu kwao kupata kiasi hiki cha fedha. Joel anasema kupoteza uwezo wa kuona kumebadili maisha yake. Sasa analazimika kuwategemea wazazi wake kwani hawezi kujitafutia riziki.
Kijana kama nimetoka kidogo, ako na shida ya kuenda kwa choo, ako na shida ya kufua nguo, hawezi piga. Hiyo vitu yote mimi ndio naangalamia na mtengenezi hiyo vitu ndio nitoke kwa kidogo niende nifanye kazi.
Challenges niko nazo mingi juu kwanza siwezi jifanyia kitu, kutembea ni shida, hadi nifanyiwe kila kitu tu.
Familia ya Nzoka sasa inatoa wito kwa wahisani kuwasaidia kupata fedha hizo ili Joel afanyiwe upasuaji unaohitajika.
Well wishers wanihurumie. At least huyu mtoto aende atengeneze hiyo jicho moja, ndio hiyo jicho ndio inaona, hii ingine ni ya kutolewa.
Ile kitu naomba kama naweza watu nipate watu wanisaidie, mtoto aende mahali ameitiwa hospitali, aende afanyiwe hiyo macho, mimi naweza furahia.
Watu wanisaidie niende nifanyiwe operation, at least nikuwa ninaona tu.
Unaweza kutuma mchango wako kupitia namba ya M-Pesa 0703674632. Jina ni Jennifer Waeni Maingi. Aaron Marie, Kurunzi.